Sema hapana, mimi nasubiri pesa, aendelee kusubiri pesa. Vitakavyobaki tutaviuza, tutapata fedha ambazo tutazitumia baadhi kutatua migogoro iliyobaki. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, nikuombe tupeane muda, mwanze kuandaa hilo eneo na watu wa mipango miji tutengeneze. Mimi nawapa miezi 2.
Kama mamlaka haina fedha, basi wananchi hao walipwe fidia ya viwanja au maeneo mbadala yenye thamani sawa na fidia iliyoidhinishwa katika jedwali la uthamini lililoidhinishwa na Mthamini Mkuu wa Serikali.
Sisi tumepokea ushauri wa mkuu wa mkoa vizuri, kwa sababu kama tukipewa viwanja vimesafishwa tutavipokea tu, eh? Sisi hatuna shida yoyote. Hela kama zimekosekana basi tupate hizo viwanja vilivyosafishwa na hati tunapewa kabisa, inakuwa mali yako. Kwa hiyo sisi tunafurahia sana hilo swala aliyosema. Mimi naona kwa sababu mkuu wa mkoa amebuni ile swala lilikuwa linawasumbua sumbua kila wakati, na sisi hela tumeanza siku nyingi tunadai hizo hazipatikani. Sasa bora hilo litatusaidia kweli. Mimi naona amebuni huo mpango mzuri sana, utatusaidia sisi tunayedai fidia.
Kwa kweli mkuu wa mkoa katuletea hamasa nzuri sana kwa migogoro ya ardhi. Wamesema wale tunayedai ardhi tutapewa viwanja vingine mbadala. Kwa hiyo umeme utapelekwa, maji yatapelekwa. Kwaona sisi tunalipokea vizuri tu. Migogoro nadhani itaisha ya ardhi, watu tutakaa kwa amani. Kwa kweli tumelipokea vizuri watu wa Manyoni, tumefurahi na ujumbe wa mkuu wa mkoa.